Kupata taarifa mbalimbali ambazo zitajili katika chaneli hii, bonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, ebana, huyu jina lake halisi anaitwa Joseph Desire, lakini alijiita Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Ebana, unaambiwa hili jina maana yake ni shujaa mwenye enzi aliyeshindikana, jogoo asiyeacha tetea salama. Ebana, unaambiwa alizaliwa mnamo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1930, na huyu Mobutu wengi tunamfahamu ni rais ambaye alikuwa ni dikteta wa Zaire ambaye alitawala kuanzia mnamo mwaka 1965 mpaka 1997. Ebana, Mobutu bana alivyoingia madarakani, anakwambia alibadili jina la nchi ambayo ilikuwa ni nchi ya DRC akaiita Zaire. Na ni huyu ambaye aliajiri waganga wa jadi pamoja na wachawi wengi wapatao 100 katika ikulu yake. Na katika hilo basi alipiga stop kabisa watu kujiita majina ya Kikristo, na maanisha raia wa nchi hiyo ilikuwa ni marufuku kuitwa jina la Kikristo, na alitaka watu wajiite majina ya Kiafrika zaidi, kumaanisha kwamba yeye hata alikuwa haamini kabisa katika Ukristo au katika dini. E bana, unaambiwa lakini pia alipiga stop mwanasiasa yeyote. Yaani ole wako wewe mwanasiasa au wewe mwandishi wa habari umtamke mwanasiasa yoyote na wala kumuonesha kwenye chombo chochote cha habari zaidi yake. Yaani ilikuwa ni marufuku awe sijui waziri, mbunge kumuonesha kwenye chombo cha habari. Yaani vyombo vyote vya habari alitaka vizungumze kuhusu Mobutu. E bana, unaambiwa hivi alimuua mke wake pia wa kwanza aliyejulikana kwa jina la Maria Antoniette ambaye alikuwa mjamzito. E bana, ni hali ya kusikitisha sana. Lakini unaambiwa kwamba kila ziara ya rais huyu, yani kila ziara yake alikuwa anaandaliwa matetea wabichi. Nikisema hivyo nadhani utakuwa unanielewa. Alikuwa anaandaliwa matetea wabichi, na watoto wake unaambiwa ilikuwa ni marufuku kusomea katika nchi yake, yani wanaye wote walisomea Ufaransa. E bana, unaambiwa pia yeye alikuwa anaenda kunyoa Ubelgiji, yani akihisi kwamba kichwa changu sasa hivi naona kama nywele zimekuwa hivi, anaagiza ndinga. E bana, sijui ndio ilikuwa ndinga, sijui ndio ilikuwa helicopter, sijui ndege, anaenda kusheviwa Ubelgiji, yani ndio ilikuwa shaving yake huko. Na unaambiwa alikuwa na majumba Paris, Hispania, Uswizi pia na sehemu nyingine nyingi, kulikuwa na majumba yake huko. Lakini pamoja na hayo naambiwa kwamba yeye kama yeye alijenga uwanja wa ndege wa kifahari sana kijijini kwake, na alijenga kasiri au kasino yenye vyumba 100 na hoteli ya nyota 5. E bana, ni hatari. Na unaambiwa alitengeneza mbuga ya wanyama kijijini kwake. Yani alichokifanya, alienda mbuga za kawaida akakusanya wanyama, alafu akaja akawajengea kijijini kwake, akaanza kuwafuga na kutengeneza mbuga ya wanyama. Aisee, ni hatari sana. Lakini pamoja na hayo ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo katika karne hiyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Karl Nguza, unaambiwa alikatwa viungo vyake baada ya kumhitaji mke wa Mobutu. Inasikitisha sana, lakini rafiki wa Lumumba, yani aliyekuwa rafiki wa Lumumba, namzungumzia Pierre Mulele, naye alikatwa pia kiungo kimoja kimoja na Mobutu. Bana, Mobutu alikuwa ni mtu hatari sana, na unaambiwa kwamba alipokuwa akisafiri nje ya nchi aliondoka na waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi, lakini pia funguo za magara ya silaha pia hakuziacha nyuma, nazo alibeba. Kwa hiyo alipokuwa nje ya nchi, nchi yake ikivamiwa, kuna ile kitu anasema kwamba inatakiwa mpambane na hali zenu, kwa sababu funguo za masilaha basi zinakuwa zimebebwa. Hatari sana. Bana, unaambiwa pia alikuwa na utajiri wa dola bilioni 6 alizozifisadi katika utawala wake. Lakini katika hayo mwaka nadhani ilikuwa 1996, unaambiwa alikimbia nchi kwenda Togo baada ya kung'olewa madarakani na Laurent Kabila kwa msaada wa Yoweri Museveni ambaye ni alikuwa rais wa Uganda pamoja na Paul Kagame rais wa Rwanda. Hatari sana. Unaambiwa Mobutu wakati amekimbia kule alienda akafia nchini Morocco mnamo mwaka 1997 baada ya kutafunwa na kansa, na alizikwa na watu 6 tu. Bana, huyo ni rais ambaye alifariki kwa kansa na akazikwa na watu 6, pamoja na kwamba alikuwa na mali za kutosha dola karibu bilioni 6 alizozifisadi. Lakini katika records za dunia unaambiwa Mobutu ndiye rais aliyefanya starehe zaidi duniani kuliko marais wote wa dunia. Bana, kama unavyojua kwamba marais wengi hasa wa Marekani, namaanisha USA huko na sehemu zingine, kuna madora ya kutosha, lakini unaambiwa hawakuwahi kugusa katika starehe ambazo alizipiga Mobutu. Katika starehe hizo na katika fedha hizo, yeye akaamua basi akusanye waganga wengi pamoja na wachawi wengi au ajiri katika ikulu yake, kumaanisha kwamba ulinzi wa nchi yake basi alikuwa hauamini, wala majeshi yake alikuwa hayaamini. Akaamua kutafuta ulinzi mbadala ambao ilikuwa ni kuajiri basi hao wachawi pamoja na waganga wa jadi. Bana, hatari sana. Bana, unajua nini? Huyu mtu yuko katika records za marais ambao ni madikteta enzi hizo, akiwemo na Muammar Gaddafi, na huyu mtu wetu ambaye tulimpiga nduli tunamuita Idi Amin, naye pia ni miongoni mwa hao watu. Lakini huyu alikuwa ni hatari. Yaani ulikuwa ukifanya kosa basi unakatwa kiungo kimoja kimoja mpaka unakwisha. Yes, bana, hiyo ndo issue ambayo nimeona ni share na nyie kwamba kumbe kipindi hicho kulikuwa na rais ambaye yeye aliwaajili watu hao katika ikulu, na maanisha waganga wa jadi pamoja na wachawi. Bana, katika hayo na katika kupata mengine mengi pia, kazi ni ndogo sana. Usubscribe tu chaneli hii kwa kubonyeza maneno mekundu ambayo yako chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayotokea, ili kusudi uwe unakuwa wa kwanza basi kupata taarifa yoyote ile ambayo itadumbukia ndani ya channel hii ya Agricultural Media. Asante, tuko pamoja.